La kushoto la kulia nipate kukujuza mengi kuhusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, hii jumuiya iliasisiwa lini na wanachama wake walikuwa wangapi? Hayo yote nitakupasha katika kipindi cha dakika kama mbili hivi. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianzishwa mnamo mwaka wa 1967 na mataifa wanachama walikuwa ni watatu: Kenya, Uganda, Tanzania. Wakati iliasisiwa ilisitisha vikao vyake ama ilivunjika mwaka wa 1977, na hii ilitokana na kutoaminiana baina ya mataifa haya matatu, na hali kadhalika kulikuwa na shinikizo kutoka katika mataifa ya nje, na kutokana na hilo basi ikavunjika. Baada ya kuvunjika ilikaa kipindi kirefu, na mnamo Julai 7, 2000 ikaasisiwa tena. Kumbuka ilipoasisiwa makao yake yalikuwa pale, makao makuu yake yalikuwa pale Arusha, Tanzania. Na kwa hivyo ilipoasisiwa tena mnamo hiyo Julai 7, makao yakaendelea kuwa pale. Na wakati huu wanachama, idadi ya wanachama ikaongezeka. Sasa tukawa na wanachama wengine wawili ambao ni Burundi na Rwanda, ambao walijiunga na jumuiya hii ya Afrika Mashariki mnamo Julai 1 mwaka wa 2007. Na baada ya kukaa kipindi kirefu, nchi ya Sudani ya Kusini nayo ikawa mwanachama mnamo Septemba tarehe 5 mwaka wa 2017. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo almaarufu DRC nayo bila shaka baada ya kutuma maombi iliweza kukubaliwa kujiunga na Jumuiya hii ya Afrika Mashariki mnamo mwaka wa 2002. Hiyo ni mwaka jana. Ikumbukwe pia nchi nyinginezo za upembe wa Afrika ambazo ni Somalia, Ethiopia na hali kadhalika bila kusahau Sudani, zimo mbioni, zishatuma maombi ya kutaka kukubaliwa kuwa wanachama wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Hali kadhalika ni muhimu tufahamu ya kwamba Bunge la Afrika Mashariki ambalo hujulikana katika lugha ya King'eng'e EALA, East Africa Legislature Assembly, pamoja na mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zilianzishwa mnamo tarehe 30 Novemba mwaka wa 2001. Na bila shaka nitaendelea kukujuza mengi na mengi na mengi na mengi na mengi kuhusiana na jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki. Lakini kwa leo ningependa urudie hii video na usisahau, don't forget to subscribe to your colleague and then so that we can grow as Mafunzo New Curriculum. Asante.